Ni chafu.
Habari zotokako mwanzo mme wangu.
Sitaki habari kabisa. Mimi naongea, mbona mahali hapo ni pachafu?
Sina kuingia mme wangu.
Sikize kwambie. Nenda ukaniletee maji ya kunywa. Haraka sana.
Alafu mme wangu, nilikuwa naomba niende kule kwenye sherehe za wanawake.
Wanawake, ina maana sisi wanaume umetuacha, si ndio?
Ndio. Hapana mme wangu.
Sikize kwambie. Sitaki uende huko kwa wanawake. Umetuacha wapi sisi wanaume?
Lakini si sherehe za wanaume, za wanawake mme wangu.
Nenda ukaletee maji sahi haraka. Ala. Kazi yako kulishwa tu hapa nyumbani wewe. Wanaume gani bana? Sisi ni wanaume bana. Fanya haraka. Mama Rita.
Na mme wangu.
Nimeleta maji. Chakula iko wapi?
Lakini mme wangu hujaacha pesa ya kula.
Sema mafuta. Wewe unanijua vizuri mimi?
Hapana mme wangu, ile pesa haitoshi.
Simekuachia 100 asubuhi wewe.
Haitoshi.
Sikize kwambie, mimi nahitaji chakula sahihi tayari. La sivyo utarudi kwenu. Malo malo. Kwa sawa? Nenda haraka sasa chakula huko. Ala.
Oda hapa.
Ah, karibu sana mzee wangu, karibu sana bana.
Ah, asante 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 sana.
Eh.
Habari yako?
Salama sana yako bana.
Mimi naendelea vizuri.
Eh.
Sasa mimi nimepitia hapa bwana, nataka kwenda kule sherehe za kina mama.
Uh-huh.
Bibi yako yuko wapi?
What?
Bibi yako yuko wapi?
Kwa hivyo wewe umekuja hapa unamtaka bibi yangu, si ndio?
Ili tuende kule kwa sherehe.
Ina maana huyo ni mchepuko wako, si ndio? Ni mpenzi wako wa zamani, si ndio?
Hapa. Ah. Ah.
Mbona humuulizii mtoto wangu Rita?
We, sivyo mzee, mimi nilikuwa nasema twende pamoja na bibi yako huku kwa sherehe.
Eh? Sasa hii ndo nimeelewa
Ati?
Nimeelewa kumbe nini bibi yangu kila siku anasema nataka kwenda kwa sherehe, kumbe kwa ajili mkutane, si ndio?
Hakutani na mimi, wanasherehekea wama wote, hata pia wewe twende.
Mimi ni mwanaume, siwezi enda mahali kwa wanawake. Unajua mimi nilisoma hapa, nilifika chuo kikuu, unajua hivyo?
Choo.
Sitaki nini mkongo aende huko.
Sasa ona, wewe uko na shida wewe.
Oh, kwa hivyo umetoka kwenu uje kudharau nyumbani kwangu, uje kunidharau nyumbani kwangu. Si ndio?
Elimika bwana. Sio ulizaliwa na mwanamke.
Ndio.
Sasa si ni muhimu tuisherehekee siku.
Sitaki. Toka haraka wewe mchawi, si ndio? Wewe mchawi mwanaume, si ndio? Toka haraka.
Sawa, lakini utabadilika hivyo hivyo.
Nenda zako huko.
Habari yako?
Nzuri.
Ah, na kuona una mizigo umefunga funga. Kuna nini tena? Kwani hujui leo ni siku muhimu sana kwenu?
Naenda mkawani kutafuta riziki.
Unatafuta riziki na wenzako wanasherehekea siku ya wanawake duniani.
Najua.
Lakini
Lakini mume wangu hataki kabisa kusikia mambo hayo.
mume wako hataki.
Ndio.
Kwani yeye mume wako na hajui kwamba nyinyi mna haki zenu?
Anajua lakini hataki kusikia mambo hayo kabisa mume wangu.
Unaonekana na shida kubwa sana nyumbani kwenu.
Ndio.
Sasa basi wacha nijitambulishe kwako. Mimi ni afisa wa haki za kibinadamu. Pia hivyo hivyo tunahusika na haki za wanawake. Sawa sawa. Sasa mimi nataka kukusaidia dadangu. Kwanza ngoja nikupumzishe huu mzigo kidogo. Pole kwa kuchoka. Pole sana kwa kuchoka.
Nashukuru.
Sasa dadangu ni hivi. Sasa wanaume kama hawa ndio tunawatafuta sisi ili tuwaelimishe. Mjue nyinyi mna haki zenu. Ni sawa sawa. Nyinyi mna haki zenu za kimsingi. Hata ukiangalia serikali ya Tanzania, rais wao ni mwanamke. Sasa mimi nitaenda kituoni kule kuripoti yule bwanako yule, tuje tumshike tukamwelimishe.
Hapana, mimi sitaki mume wangu afungwe.
Hapana, hatumfungi, tunamuelimisha tu dadangu. Sawa sawa.
Sawa.
Hatumfungi Tunamuelimisha. Haya. Habari yako bwana afisa? Salamu sana. Ah, kwema huko? Oh, kwema tu kule. Kazi kazi tu kupambana.
Zinafanana.
Kuna kazi kidogo.
Kabisa.
Oh.
Hivi sasa hivi sasa.
Ah, karibu.
Sasa. Mkubwa, habari yako?
Yeah, nzuri sana na habari yako?
Salama sana.
Salama sana, karibu mzee.
Asante. Sasa hata sasa kuna mzee mmoja pale nimempata.
Umempata nini?
Mzee anadhulumu mwanamke sana kabisa.
Anadhulumu wanawake.
Sasa lengo langu mimi nilikuwa nataka unipatie hao maafisa wako tumkamate ili tumuelimishe.
Sasa basi, saa hii acha niwaite, uende moja kwa moja mpaka hapo ukakamate jamaa umlete hapa sasa hivi.
Sasa tashukuru.
Mwite kwa Raja, muende saa hii saa hii mfuate huyu jamaa, kuna kazi mahali imetokea saa hii saa hii. Sasa basi, saa hii mnafuata huyu mzee, mnaenda moja kwa moja, kuna kazi imetokezea sasa hivi, na mfuate maagizo venye atasema, sawa, bila kukosa.
Mama Rita. Yaani siku hizi basi ongei kabisa yani, unapanga mambo ya kuniua. Ama ni venye nimekukataza kwenda huko ni wapi huko sijui wanawake, sielewi mimi. Mimi basi hata nimelewa kidogo lakini kamuruji tu. Sasa wewe mke wangu, sipendi kabisa tabia yako ya kuninyamazia mimi hapo, sijui unapanga nini.
Na mme wangu.
Ama unataka kwenda huko mpenzi wako?
Hapana mme wangu.
Sasa mbona unanyamaza? Mimi sipendi hiyo vitu bwana.
Lakini mme wangu umefanya makosa.
Makosa gani ni makosa gani mke wangu?
Mbona hutaki niende kwenye sherehe zetu?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Unataka nikupige urudi kwenu?
Hapana mme wangu.
Sitaki kabisa uende huko, na ukiondoka utajua kilichomtoa kanga manyoya, sawa? Umenielewa wewe?
Habari zenu hapa.
Salama sana. Cheki. Nataka niwahubirie neno ya Mungu masaa mbili.
Hatukuja kwa maneno mengi hapa. Afisa, ile kazi ambayo nimekuja waripotia kule, mzee mwenyewe ndo huyu anaitwa Baba Rita.
Wanapenda pesa sana.
Mzee, sisi hatukuja na mambo mengi.
Yes. Sasa mbona nimeleta polisi bana?
Wewe unashtakiwa kwa kumdhulumu mke wako, unampiga, unamchapa, unamnyanyasa mke wako. Hiki ni kinyume cha katiba ya Kenya, unavunja sheria za Kenya.
Ndo nimejua kweli hii dunia hii kuna waombea na waombea.
Sasa basi, angalia hawa hapa, tuna kirao sawa. Sisi hatukuja na mchezo wako. Hiyo maneno yako ya ulevi sijui ya nini utaenda yasemea huko jela, unasikia?
Mimi ni mhalifu. Mimi ni mhalifu.
Sikize makosa yako nikwambie.
Aha, niambie.
Makosa yako nakosa kuthamini mwanamke.
Ah.
Wewe hapo umezaliwa na nani?
Mimi nimezoea na mama bana.
Mamako ni nani?
Mama ni mwanamke bana.
Sasa umejua kwamba umuhimu wa mwanamke, amekuzaa, amekulea mpaka umefikia mahali hapo.
Ah, najua bana lakini bana.
Babake Rita.
Ah, ni mimi.
Sasa mimi sina maongezi tena, nitawapisha hawa jamaa zangu na watafanya kile ambacho nitawaagiza.
Lakini sasa nimefanya nini bana?
Maafisa, hapana, maafisa, nimekuja kazini, fanyeni kazi yenu.
Si nimekosa. Usinitetee basi, nitetee basi mimi.
Mama,
Mke wangu ataliwa nani? Mimi naongea na mke.
mama, mama, anaenda kuelimishwa tu.